العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، وإلى النار إلى الجنة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، على الزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم، بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت العليم الرشيد. Kimepita kimya kirefu sana. Yaumu Sabt, siku hii ya Jumamosi katika msikiti wa Sabilillah tumeisahau kabisa kwa dharura ambazo hakuna njia mpaka zimetufanya tusije, na wala hatujaacha kuja hapa kuendeleza darsa zetu ya umia, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukataza baadhi ya masiku kufunga saum. Nahana Rasulullah, ametukataza Bwana Mtume baadhi ya siku kufunga saum. Yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa, hata qiyamul laili siku hiyo haifai.
Illa biyaumin qablahu imma yaumin ba'da, labda usiku ukitaka kusimama Ijumaa au kufunga saumu uambatanishe na siku iliyokuwa kabla yake au siku iliyokuwa baada yake. Pili vile vile, labda iwe kuna saumu zingine zikakutia kama Ramadhani. Sio kwamba kila ibada ufanye tu, kuna ibada zimekatazwa. Hata kusali, nahana Rasulullah an nusal yawma biyawmi wassalata bisala. Pia mtu ambaye hapumziki katika saumu, Mtume kakataza, yani hafuturu, akajaribu kufunga siku mbili au maisha yake yanafunga tu. Mtume asema afdalu siyam siyamu Daud yasumu yawman yuftiru yawma, saumu nzuri Nabii Allah Daud, leo anafunga, kesho anapata mapumziko. Wanahana aidan an nusal bisalata ila sala, pia kuunganisha sala amekataza Mtume. Hata natahaddatha shwiya, kimaliza sala kama hii magharibi, hapo hapo tu unaamka kusali kablia yako au baadia, umekataza. Kakataza Bwana Mtume. Na kuna watu tu salamu alaikum warahmatullah, kajiona mcha Mungu sana, pale pale kaamka sali baadia, Allahu akbar, hapati kitu mpaka utoke nje ya msikiti kidogo au uzungumze kidogo. Hii ndio fikihi inavyotaka, usifanye fanye tu. Man ya'budu Allaha ala jahalin kayasillah. Hii dini imekuja kwa utaalamu na lazima watu waisome, waitengee muda hasa isomwe dini. Sawa, anayemwabudu Mungu kwa ujinga ni kana kwamba ana maasi. So kuna mambo ukiyabadilisha na dhamiri zinabadilika. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Sikiliza. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Umepatia. Iyyaka na'budu, ta'yin, toa shada ile, tupa pembeni. Iyyaka na'budu wa iya, yani kwa kitendo hicho tu ghayyarta ma'ani alkalimat, neno zima umelibadilisha na wewe ni mushrik. Ukisema iyyaka, maana yake huu mwanga wako ndo tunauabudu na ndo tunautaka msaada, si wewe tena. Hujakufuru bado. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tayari ushabadilisha maana. Walaisa fi surati al-Fatihati dhaun aslan. Ukitia ile dhetu, manake hapa unaomba uepushwe na walopotea, wewe unaomba uepushwe na waliojifunika, waliokuwa chini ya vivuli, useme wala dhalin. Unakuja katika sala, Allahu akbar, umepatia, lakini tawallada minha bai akbar, ukaivuta ukaizalisha be ya akbar, ukaijalia alif, Allahu akbar, sala hamna. Au tawallada minha wawun, ukaileta wau, Allahu akbar, sala hamna. Au alifu ya hamza ukaijalia kuiongezea madda, Allah. Kwanza ukisikia hivyo usifunge, usimfuate imamu. Allah, manake hizi ni katika herufi za jar, na ukisema hal na a, hii yote hii tafsiri yake ni je, question.
Sali. Sema Allah sema a antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha. Kwa hiyo usema a antum sana, hal antum am as-samaa. Kwa hiyo sema Allahu akbar, maana yake je, huyo Mungu ni mkubwa? Lam tasiha takbiratuka, takbira yako haijafaa kabisa, na sala yenyewe ni batili. Na ukimaliza tu kwa sababu at-tahrimu litakbir wataslim watahlilu litaslim. Tahrimu hatakbir, kuihirimia sala kwanza ni takbira, na hii ikazungumzwa sana wana wazuoni takbir, mpaka wakasema hata yule mtu ambaye walam yuhsin bil arabia hawezi kuileta vizuri ili asikosee, basi ailete kwa lugha yake anavyoweza. Wa alaihi an yataallama walau bisafarin, ajifunze hata kama yuko safarini, aseme tu kama ni mzungu, God is great, japokuwa hainogi kwa Kiswahili Mungu mkubwa bwana, ndio kishasikia Mungu, si hujui? Hata hiyo Suratul Fatiha yenyewe mtu kama hawezi kuisoma vizuri, ndo mwanzo mgeni katika Uislamu, basi alete ayatu saba mutawaliyat, atafute aya saba zinazoongozana. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun, mpaka azipate aya saba. Kama hajui aya saba, famutafarriqati, alete tofauti tu. Uislamu mwepesi sana. Amma yatasaalun, ndo aya alohifadhi. Atafute nyingine, Yasini wal Qur'anil Hakim, ya pili hiyo. Inna a'tainaka al-kauthar, ya tatu hiyo, mpaka anapata aya saba. Hawezi, basi alete tasbihi saba tu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na hizo nazo hawezi, basi akae kimya kiasi cha kudhani Suratul Fatiha hapa tayari ishakwisha. Lakini ni wajibu kwake ajifunze hata kama yuko safarini, kwa sababu hii sala ukiisali vizuri kabla hujafanya hivi, alhamdulillah, ishakwenda mpaka wingu wa saba, huku ikikuombea dua, hafidhtaka Allahu kama hafidhtani, akuhifadhi Allah wewe kama ulivyonihifadhi mimi, na Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Na sala ina rehma. Hata Mtume akasema mtu ukimwona na vichangarawe usoni, fala yamsahi alhasa fa inna arrahmati tuwajihuhu, hata vile vichanga changa asifute, akaona uchafu nimechafuka, rehema za Mungu zinamuelekea. Imam Muslim asema au afute mara moja tu au aache kabisa, na mambo yake ni makubwa. Man hafadha ala salawati alkhams akramaha Allahu bi khamsin khisal, mtu akizichunga vizuri sala tano hizi, biauqatiha wa wajibatuha wa furudhiha, akazichunga kwa khushui na wakati na kila kitu, Mungu anampa zawadi tano. Ya mwanzo, yarfau anhu dhaika alaish, ile dhiki ya maisha ile Mungu anamuondolea. Mwaka wa 15 madeni hayakuishi, bado hujasali. Bwana Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyokuwa mkiniona mimi nikisali. Alikuwa akitaka kusali akisimama sawa sawa, nasbi fakarihi wa huwa dhahri, wa huwa azmi dhahrihi, ule uti wake wa mgongo akiunyosha sawa sawa Rasulullah, na akihirimia hadhwa mankibai, sawa na mabega yake. Allah, yani hata ukitia takbira kama ile alifu isisikike, Allahu akbar, akiwa amefunga mikono yake ala sadrihi, kwenye kifua chake. Nahana Rasulullah an yusalli ar-rajul mukhtasiran, yani ala khasiratihi. Pia akakataza Mtume mtu kuswali mikono yake kaeka chini ya tumbo lake. Dhalika fi'lu lyahud, Mayahudi ndio husali hivyo, kakataza Sayyidina Rasulullah. Kwa hiyo utapata maisha mazuri.
Na ukisali unavyojua wewe, udhu haujakamilika, basi kabla hukushukuru sala inakuombea laana. Dhayyaka Allahu kama dhayyatani, akudhalilishe Allah kama ulivyonidhalilisha mimi. Kwa hiyo hebu nenda mbele ya mwana wa chuoni, mwambie hebu nitizame na sali kwa wazi, hivi ninavyorukuu ni sawa? Hivi ninavyokuja itidali ni sawa? Hivi ninavyosujudu sawa? Na haya ninayoyasema yamo au nasema sema tu mimi mwenyewe? Lazima uulize vitu kama hivyo. Waislamu, leo tuzungumzie habari ya Sayyidina Shuaib. Sayyidina Shuaib ni miongoni mwa mitume 25 waliosimuliwa ndani ya Qur'an. Amesimuliwa katika sura tofauti. Tumezungumza katika suratu Hud na katika suratu Araf amesimuliwa, na katika suratu Shuara. Adadu anbiya kulluhum 100,024. Idadi ya mitume dunia mzima ni 124,000. Bingwa wa visa hivi Bwana Mtume Muhammad ndo ametusimulia hivyo, ndo tulivyoyaona katika hadithi. Idadi yao ni 124,000. Wa fihim 313 imma fi riwaya mukhtalif wa 14 ar-rusul. Na katika hao 300 na katika hao 124,000 kuna wale wanaoitwa marasul, hao wako 313. Hadithi nyingine hatuwezi kuziacha zote nzetu, inasema wako 314. Hawa ni rusul. Kuna nabii na kuna rasul, kuna mtukufu wa cheo na kuna mtume. Na Qur'ani ilieleza alokuwa nabii akitajwa kabisa kwamba huyu ni nabii, na alokuwa rasul lazima atajwe huyu ni rasul. Vyeo viwili tofauti. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Maona mambo hayo. Innahu kana siddiqan nabiyya. Wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Alikuwa ni msadikishaji, alikuwa ni nabii, yashakwisha. Lakini akiwa rasul lazima atajwe. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Wa inna Yunus laminal mursalin. Wa inna Yunus laminal mursalin. Wa kana rasulan nabiyya. Wa laysa kullu nabiyyin rasulin bal kullu rasulan nabiyya. Sio kila nabii atakuwa rasuli, bali kila alokuwa rasul automatically anakuwa ni nabii, na daraja na heshima kubwa anayo yule rasuli, kwa sababu rasul A anapewa kitabu rasul, B anatumwa kwa watu rasul, C anapata wahai. Lakini nabii hapewi kitabu, nabii hatumwi kwa watu, labda kwa familia yake. Nabii hapati wahai, anapata ilham. Inamjia ilham katika kichwa, kama waja wema wengi wamepata ilham tu, na hata leo ilham bado inaendelea. Wa idha tasabat ummati saqatat min ainillah, Mtume anasema umati wangu ukitukanana utatoka katika rehma za Mungu, wakizozana Watanyimwa barakatal wahi, zile baraka za ilham zitakatika. Hata we utaikosa, lakini nyuki ataipata. Wa auha rabbuka ila nahl, Mungu alimpelekea ilham nyuki, akamwambia we nyuki, wewe nyumba zako ziwe katika mizinga, nyumba zako ziwe katika majabali, nyumba zako ziwe katika magome ya miti musakhara. Ndio mtu mmoja anauliza swali, anasema sasa nyuki ametengeza asali yake kwenye fuvu la nguruwe, kwa ile asali itakuwa ni halali au itakuwa ni haramu? Jibu lake, nyuki hawezi kutengeneza asali katika fuvu la nguruwe, so yeye hatekelezi isipokuwa ni wahai. Fabaatha Allahu ghuraba, Mungu akamtuma kunguru zama za Nabii Allahi Adam, watoto walivyouana. Wa auhaina ila ummi Musa, Mungu akampa maagizo mama yake Musa. Sasa itakuwa shughuli mama yake Musa aje kuongea na Jibril tena, ilham. Wote kina Dhulqarnaini wote wanapata ilham. Kwa hiyo rasul au marasul peke yao walikuwa 300 na ngapi? Na 13, au alhasiri 300 na kidogo. Na katika hao 124,000 tukapata marasul 313. Pia ndani yake kuna 25 rasulan wa nabiyan madhkurina fil Qur'an, wako 25 na ndo tunawasimulia waliosimuliwa ndani ya Qur'an, manabii pamoja na marasuli. Na katika hawa 25 kuna ulil azmi minar rusul wametajwa ndani ya Qur'an. Ulil azmi minar rusul, yani majukumu yao ni makubwa tofauti na mitume wengine. Wako watano. Ni kina nani hao? Sayyidina Nuh, wa Sayyidina Ibrahim, wa Sayyidina Musa, wa Sayyidina Isa, wa Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Hawa wanaitwa ulil azmi minar rusul. Na katika hao ndugu zangu ni hadithi ya Aba Dharr, Waarabu ni wanne. Katika hao mitume wa Arabu ni wanne. Wa mwanzo ni Sayyidina Hud, wa pili ni Sayyidina Saleh, wa tatu ni Sayyidina Shuaib, wa nne ni Sayyiduna Muhammad. Na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Na katika hao Adamu wako wawili, yuko baba yetu Adam Abul Bashar. Sayyidina Adam alivyofanya makosa na Mwenyezi Mungu kumtoa peponi akimwambia ihbitu minha jamia. Sasa kwa hali hii itabidi na mkeo uondoke Adam. Akashushwa Jidda pale na mkewe India, wakakutana pale Arafa, Jabalu Arafa Makka pale, wakaishi katika hali ya kuzaa watoto. Alipata mimba 20 kwa watoto 40, kwa sababu kila mimba ilikuwa ikipatikana ibnun wa bintun, mtoto wa kike na wa kiume. Akapata mtoto wake wa mwanzo anaitwa Qabil, kaja na dada yake. Mtoto wa pili anaitwa Habil, kaja na dada yake. Mtoto wa tatu anaitwa Shith, kaja na dada yake, na Shith ndo babake Nabii Allah Idris. Mtoto wa nne akaitwa Milak, baba yake kina Sayyidina Nuh, akaja na dada yake. Na mimba ya 40 au mtoto wa 40 akawa ni Ummul Mughitha, akaja pamoja na Abul Mughitha. Siku moja nipeni kazi nikutajieni watoto wa Adam wote, historia ni kitu muhimu. Adam aliishi miaka 1040, na hii 40 ni zawadi, kwa sababu pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Adam, ya Adam ambihum bi asmaihim, watajie malaika majina ya hivi vitu. Akataja baadhi, wanasema ilikuwa asma dhurriyatihi, ilikuwa majina ya watoto wake.
So roho zote zetu aliziona pale, akaona roho ya Nabii Allah Daud ibn Aisha, akaona yeye atakuja kuishi miaka 60 tu katika ulimwengu. Akasema, ya Rabbi, sasa huyu vipi huyu? Siku mbili tu atakufa, unampa miaka 60. Sasa wewe unasemaje? Angalau muongeze hata ifike 100. Akasema basi inshallah tutamuongeza, sababu babake umemwombea, lakini hiyo 40 tutakayomuongeza tutakupa wewe. Yeye akifika ile ile 60 ataondoka. Na ni kweli Daudi aliishi miaka 60, 40 kachukua baba yake. Na mzee Adam siku hizo alivyofika umri wa miaka 1040, wakati anaumwa, walikuja malaika kuitoa roho yake. Akawaambia, sasa hivi ndo nina miaka 100, nilipewa zawadi miaka 40. Wakaambia, angalia hesabu zako, unasahau mambo ya hatari kama haya, hata hii 40 yenyewe umeshamaliza. Basi ambia, chukueni roho yangu. Qubidha ruhuhu, wakaitoa ile roho yake. Thumma ghussil, kisha wakamuosha. Thumma kufin, kisha wakamtia sandani. Thumma sullia alaihi, kisha wakamsalia. Thumma madfan, wakaenda kumzika. Watu walikuwa hawajui watu wanazikwaje. Hii kazi yote walifanya malaika, japo hapo kuna kila wakala alisalia Shith, ndo aliwasalisha malaika, kwamba malaika walikataa kuwasalisha binadamu, kwamba Shith sallu bina, tusalishe sote sisi. Lakini lile kaburi alichimba Jibril na wenzi wake. Ile sanda kafani ilitoka peponi, so ilikuwa ni kubwa sana sanda yake, so alikuwa na urefu wa mita 60. Sayyidina Adam alikuwa ni kiumbe mkubwa sana. Kiungo chake cha mwanzo kuumbwa ni dhakari yake, baadhi wanasema hii. Kwa hiyo dhakari ni nafsi. Wakana timthalan, alikuwa ni sanamu tu, 40 sana, miaka 40. Na ule udongo Mungu aliomuumbia Adam, hadithi ya Mtume ya Jabir bin Abdullah asema qabadatuhu Allahu min qabadati jamia man fil ard. Ilikuwa udongo wa aina tofauti tofauti, finyanzi kidogo, mwekundu kidogo. Wakasema hii ndio imesababisha na sisi tukaja katika shkalu mutanawwi'an fihimul aswad wal abyad wal ahmar, shakili mbalimbali, mwenye tabia ngumu, mwenye tabia laini, mwenye tabia mbaya, mwenye alokuwa mkarimu, ni sababu ya ule udongo ule wa baba yetu wa Adam. Na roho iliingia kidogo kidogo, ilianza katika masnaa, katika ubongo, ikaanza kuingia kwenye unywele, na hata siku ya kuondoka itaondoka hivyo. Na malaika wakati wanapita kutizama lile sanamu lake, walimuona ana shimo kubwa mdomoni mwake mpaka sehemu ya makalio yake Sayyidina Adam. Ndio bwana mmoja alipomuona vile akadharau, huyu anaitwa Azazil, kiumbe gani mfano wake huyu? Liannani raaituhu ajwaf, mimi nimemuona huyu ni ajwaf, lan yatamallaka, hawezi hata kujisaidia. Nikiambiwa ni mheshimu la uasiyanna, mimi na maasi tu, lakini nikipewa heshima juu yangu la uhlikanna, wallahi mimi namwangamiza. Hata mambo yajaiva mapema, Ibilisi kaonesha hasad. Ndio pale Allah asema inni a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, najua mnaonidhihirishia hata mnaoyaficha mimi nayafahamu. Baadhi akasema akawa anashikashika, umeambiwa ushike, mara mpaka akatoboa kitovu hiki. Hey, kumbe jambo lenyewe dongo tu hili. Basi roho ilianza kufika katika macho, ikafika katika digestion system, mmeng'enyo wa chakula, bado roho haijafika miguuni. Raa thimali janna, raa thimarul jannata fashtahaha. Cha mwanzo kufungua macho akaona matunda ya peponi yanavyonukia, yalivyojipanga, akayatamani sana yale matunda, na njaa ndo inauma, roho huku bado miguu yote imepoza, akaanza kupapatika, atakaa kale yale matunda Adam. Je, yale matunda utayalaje wewe na wakati miguu yenyewe bado ni maiti hii?
Ndo pale Allah akasema khuliqal insana min ajal, tumemuumba mwanadamu kwa pupa, kwa sababu mambo yake mwanadamu ataka yote yawe leo leo, na kila mmoja ana historia hiyo, kwa sababu sote ni asili ya baba yetu wa Adam. Mpromise mtu umwambie bwana, kuna kitu nataka nikwambie, saa ngapi? Baadaye sipomwambia bwana, nije uniambie kile kitu, si nimekwambia nitakutafuta. Ukimchelewesha ambia kizuri au kibaya. Pupa ile ndio tulombwa nayo. Taka mtu ajenge leo leo, aoe leo leo, apate watoto leo leo. Ajal. Waislamu, baada ya kuondoka baba yetu Adam, akaja Shithi mjukuu wake, akaja Idrisa mjukuu wake, na huyu alipazwa kaburi lake, tushawahi kuzungumza, liko mbingu ya nne, Nabii Allah Idris. Walakin famadha asharata qurun. Ibn Abbas anasema Mtume kasema hapo katikati ikapita miaka 1000, karne 10. Watu walikuwa katika tauhid, baadaye wakamwasi Allah, ndipo Allah akamtuma Sayyidina Nuh. Na Nuhu naye alipofanya da'wa watu walimdharau sana, lakini mwisho aliambiwa aingie katika jahazi, akatengeza chombo, akaingia na watu 84 ama 82. Akaingia na watoto wake watatu Sayyidina Nuh, akaingia na mtoto wake anaitwa Sam na Ham na Yafith. Katika hao watoto wake, jahazi lile lilikwenda, siku lilivyotua, lilitua siku muhimu, siku ya Ashura. Siku ya Ashura ndo lilipiga nanga lile jahazi. Ndo leo ukifunga Ashura unafutiwa madhambi ya mwaka mzima. Lilivyotua pale nanga yake, jahazi la Sayyidina Nuhu lilibeba kila kitu, mbuzi, kondoo, mamba, na havikudhuriana. Ila kuna mambo mawili yalitokea. Wale wote walioingia kwenye jahazi, watu 84, waliobaki wote walikufa, hajabakia hata binadamu mmoja. Na wale waliobaki ndani ya jahazi, Mwenyezi Mungu wote aliwafanya akima, matasa, hawakuzaa tena, wote hawakuzaa. Allah asema waja'alna dhurriyatahu humul baqin, tulijalia watoto wa Nuhu tu ndo walibakia na uzazi, kwa sababu kila mtu aliingia na mke wake na mimba zilipatikana mle mle. Na watoto hao Bwana Mtume akasema ni Sam, ni Ham na Yafith. Huyu Sam huyu Abul Arab alizaa Waarabu, na huyu Sam alimzaa mtoto anaitwa Iram, na huyu Iram alimzaa Sayyidina Hud. Kwa hiyo Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Ndio maana hata Sayyidina Hud mara nyingi hunasibishwa babu zao, kabila zao na babu zao, Irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Irama dhati ndo huyo mzee Iram mwenyewe, ndo kina Hud hapa, Hud ibn Iram. Sayyidina Hud alikuwa ni Mwarabu wa Islamu. Ama huyu Ham, baadhi wanasema pia wakati akimjamii mkewe baba yake Nuhu alimuona. Baba yake Nuhu alimuona, basi angalau ukimuona mzee na wewe ujifiche pembeni kidogo, yeye akaendelea, baba asichokijua nini. Basi kuna neno alisema pia ikawa sababu, baadhi wakasema tone lake likachanganyika akawa Abul Habasha, ikawa sababu ya kuwazaa watu weusi, kazaa watu weusi. Baba yetu ni nani? Ham.
Wakana Yafith Abu Rum, na mwingine aitwa Yafith akawazaa wazungu, Roma hiyo, Roma Empire. Na faida iliyokuweko pia waliposhuka katika jahazi, kwa sababu waliingia na lugha za majini, anajua lugha za watu, anajua lugha za wadudu mpaka za ndege. Kila nabii, hakuwa Daudi na Suleiman peke yao tu. Anasema ya ayuhannas ulimna mantiqa at-tayr, manatika ya ndege alikuwa akiyajua Nabii Allah Suleiman na wengine pia. Hata Nabii Allah Musa alikuwa akijua sana. Mpaka siku hizo yupo bwana mmoja alikuwa mfugaji, akaambia, Nabii Allah Musa, mimi mfugaji wallahi napata tabu, wanyama hawanielewi, hebu nipe kidogo katika yale Mungu aliokupa, angalau nijue lugha ya wanyama ninaowafuga, hii itanisaidia sana. Nabii Allah Musa ambia ni kweli, lakini hizi ni daraja za watu wakubwa, nikikufundisha unaweza kabisa ukajua, lakini haina haja kwako, elimu hii tuachie wenyewe. Yule bwana akasisitiza, kama huwezi basi nisaidie wawili tu katika wanyama wengi. Anambia nani na nani? Anambia nifundishe mbwa. Sasa mbwa ana mambo mengi, anazunguka sana wenziwe, na kuku, kwa sababu kuku ana tabia asubuhi asubuhi kupiga makelele. Hao wawili tu, kuku akiona nyoka analia, nijue angalau. Musa ambia nitakusomesha. Akasomeshwa, akaimprove. Baadaye akawa anajua lugha ya mbwa na kuku. Siku moja anakuja anakuta kuku na mbwa karibia wagombane na kutiana makofi. Kuku anamwambia mbwa, roho yako mbaya sana, ule mkate ilikuwa uniachie mie, mimi si unaona mdomo wangu uko hivi sina meno, acha nidonyoe donyoe. We subiri vyakula vigumu, mifupa, ngozi utakula, acha roho mbaya. Mbwa naye akakasirika, ambia tusisimangane kwa chakula, chukua ule wewe, kale wewe. Kuku akachukua ule mkate, wakati anakula kuku akamwambia, lakini usijali, insha Allah leo utapata riziki. Akamwambia nitapata wapi? Tajiri anasikia hivyo, ambia unaona huyu farasi anayependa kupandwa pandwa na bosi wetu, anaona farasi wake wa fahari, leo mchana huyu ataugua ghafla, atakufa, ini lake bovu huyu. Ala, sasa akifa si mzoga, utakula siku ngapi mpaka umalize? Bosi akasema kumbe mambo yako hivi, anakufa farasi huyu, nakosa kipando, hakuna hasara hapa. Kaenda spidi sokoni kule, jamani, farasi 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 nauza shilingi ngapi? Wewe una ngapi? Wewe nipe hizo hizo tu, sina tabu mie, sina tamaa kupeana bwana. Farasi kama huyu akauza kama ni milioni 2, kitu cha milioni 7. Shika bwana, kapande pande na wewe. Yule alomnunua hata hajapanda kafa kweli yule farasi. Yeye yuko anahesabu hela, kujua lugha za wanyama kuna mambo yake jamani. Unaona hasara hiyo imepuka, unaona? Akaeka hela mfukoni. Mbwa kakasirika kidogo, amuume kuku, ambia sasa sijaona farasi kufa na mimi nateseka na njaa, mimi kutafuna wewe, ambia usinitafune, riziki leo iko. Tajiri kasogea, iko nyuma ya dirisha anasikiliza tu. Ambia umemwona huyu jaria? Jaria ni house girl, ameitwa jari kwa sababu anatumwa huku na kule, hivi ndo sababu ya jariatin. Huyu mfanyakazi wa bosi wetu leo atakufa, ataumwa kichwa ghafla. Sasa kisha kufa watu si watasoma khitma hapa, pilau zitapikwa, makoko mengi utapata. Bosi kaona hii nayo shoti, kamwambia mfanyakazi, fungasha virago vyako, usiniulize tunakwenda wapi, wewe vaa twende. Kufika sokoni, nani anamtaka mfanyakazi hodari kama huyu? Shingapi? We nipe hizo hizo tu. Anafanya kazi na kuuzia huku nampenda, nenda kamuuza.
Hata hajafanya kazi kafa kweli. Tajiri anahesabu hela anasema tulisema tusome hizi lugha, elimu mali, alilmu malun, malun la yanfad. Ahesabu hela tu. Safari hii mbwa akakasirika na mwambia kuku, lazima leo nikutafune wewe. Siku ya pili sijala. Akasema itakufa ina sijaona chochote, sogea nikutafune. Kuku akasema wallahi, hili ninalokuambia sasa hivi lazima litokee, wallahi. Na hata hayo mengine nashangaa kwa nini hayakutokea, hili lazima litokee. Tajiri anasikiliza tu hapo, ambaye mnamuona huyu bosi wetu kanyanyua shingo. Bosi kafanya nini tena? Kasogea karibu. Mnamuona huyu bosi wetu? Mbwa anaitikia ndio namuona. Ambia leo mchana atakufa saa 7. Bosi inna lillahi wa inna ilaihi. Sasa akifa, hebu angalia ng'ombe ngapi watachinjwa, we sema mwenyewe. Utakula mpaka utaacha. Hata huyu bosi akifa hutoambiwa. Bosi hakusubiri afe, alienda mbio mpaka kwa Nabii Musa. Afika ambia Musa, na kuomba kwa hisani yako, hii lugha yako ya ajabu ulionifundisha kichwani idiliti yote, ifute, sitaki tena kuijua lugha hii. Ambia lakini si uliomba? Ambia sasa wananiambia mimi nitakufa, tabia gani? Ambia kama amekuambia kweli utakufa kweli ndio. Musa tafadhali bwana. Na akafa. Ambia ndio kadari tena, wanyama wanajua mengi sana. Sasa nilikwambia hii lugha ya mitume haina, kuna elimu zingine haina haja uzijue wallahi. Yuko bwana mmoja anamuuliza Sheikh, Sheikh, vipi hukumu ya hawa kuku? Naona wanazini tu, inna lillahi wa inna ilaihi. Kuku wanazini. Sheikh akamwambia, unaonaje wewe tukufanye kadhi wao, ukiona wamezini wafungishe ndoa ya mkeka, unasemaje? Arusha zamani wako watu walitoa fatwa ya ajabu sana, waliharamisha nyama ya kuku, wakasema kuku haramun mutlaqun, atakayekula kuku fi nari jahannama khalidina fiha. Kwenye mimbari za Ijumaa, ndugu zangu, wakaulizwa kuku ana nini? Ambia kuku wanafanya dhambi kubwa, wanafanya liwatu, wanalawitiana kila siku, kuku wanafanya uchafu huo. Jamani, sio vijijini hapo. Sumbawanga, Sumbawanga, mimi nimefika Sumbawanga kidawa mpaka na Manyere. Kuna watu walizua mambo makubwa. Naam, yule mbuzi wa hakika, yule mbuzi wa hakika kabla hajachinjwa anaenda kuchukulishwa udhu kwenye kullatain, anatawadhishwa. Sasa mzee mmoja akashika na upawa pale na kata, mwingine ananyanyua ule mguu wa mbuzi, haya tia nia na waitu sunnatal wudu. Mbuzi hahisi akhi, hawajamaliza mguu wa kushoto na mbuzi kakojoa pale pale. Mmoja asema shekhe, udhu ni batili, tuanze upya. Zikatokea ikhtilafu za wanachuoni wawili pale. Ambia udhu unaendelea kwa sababu hajaisha. Ambia ni batili, kwanza tulivyoanza hajapiga mswaki mbuzi huyu. Allah, pigishwe na mswaki tena. Rufiji napo yakatokea kama hayo, watu wakaharamisha sambusa. Sambusa si watu wanawaza nini wallahi. Sambusa wakasema sambusa haifai, ina shubha, imekaa kama msalaba. Shubha. Kuna vituko Waislamu. Nilikwenda kufanya dawa Singida zamani, nilifika katika msikiti, kuna mtoto mzuri mashaallah, baba yake sala tano, yule mtoto anaitwa Abu Jahal. Abu Jahal aliambia mimi najua maana Abu Jahal, lakini hamniambii kitu. Mtoto anaitwa Aba Jahal, ndio jina lake kama. Na katikati ya Singida na Dodoma zamani, watu wakawa wanakula nyama ya Humurul ahaliya, wale nini, punda wa kufugwa. Mtume kakataza wale punda ni najis. Wao wakasema punda ni mzuri, ni mtamu kuliko ng'ombe, kawa analiwa punda sehemu hiyo. Pia watu wakaingia Masaini huko, wakakuta watu wanakula vibudu wale, ng'ombe kafa mwenyewe analiwa. Mashekhe wakasema msile huyu mbaya, kakatiwa nyama. Ambia shehe mzuri, onja uone we mwenyewe, nyamafu hii. Songea, mtu mmoja akawa jina lake anaitwa Muhammad. Akaulizwa, Muhammad mwenyewe unamtambua? Ambia vizuri sana. Ni nani huyu? Asema si ndo Mungu wetu wa pili au? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu hawajui dini. Harakati ni muhimu sana na kukumbushana ni muhimu sana sana, na kukumbushana ni vitu muhimu sana. Kwa hiyo Nabii Allah Nuh akawa mwenye kutafsiri hizi lugha. Kwa hiyo Waislamu, Sayyidina Shuaib ni katika mitume wa Arabu baada ya Hud na Sayyidina Saleh. Sayyidina Saleh aliishi katika kijiji cha Hijri kilichosimuliwa ndani ya Qur'an. Sayyidina Saleh ibn Masikh ibn Abdullah, na koo yake inaenda mpaka kwa Sayyidina Nuh, kwa jukuu zake. Na nabii mwingine Mwarabu ni Nabii Allahi Shuaib. Huyu anaitwa Shuaib ibn Yashjan. Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, idha dhakara Shuaib qala dhaka khatib al-anbiya. Katika hadithi aliyoipokea Dhihak, huyu Sayyidina Dhihak ni mwanawachuoni wa hadithi. Alizaliwa zamani, watoto wakizaliwa si wanazaliwa wanalia. Huyu ni mtoto peke yake alizaliwa akiwa anacheka. Kwa hiyo kunia yake anaitwa Dhihak. Ameitukua hadithi ya Ibn Abbas, anasema kila mara Bwana Mtume Muhammad akimtaja Sayyidina Shuaibu kusimulia kisa chake, alikuwa akisema dhaka khatibul anbiya. Shuaibu huyu ndo top wetu, ndo alikuwa khatibu wa mitume, alikuwa ni mfasaha sana katika mitume. Lakini na fasaha yake watu wake walishindwa kumwelewa. Alikuwa ni mfasaha, na tutaona da'wa yake alivyokuwa akiilingania kwa ufasaha mkubwa aliokuwa nao. Na huyo Shuaib babake anaitwa Yashjan na kabila lake ni Madian, na amepelekwa katika Madayin. Yani Madian ilikuwa ni ismu makan, ni jina la sehemu, lakini pia ni kabila la watu. Kama unavyosema huyu ni Mpemba, lakini pia upo mji wa Pemba. Kwa hiyo yeye ni Madian na amepelekwa kwa watu wa Madian, kama Allah alivyosema, wa ila Madyana akhahum Shuaiba. Na huyu kuna hadithi mbili za Bwana Mtume, ni mjukuu wake Sayyidina Lut, na riwaya nyingine ni kitukuu cha Sayyidina Lut, kwamba binti wa Sayyidina Lut, binti yake Sayyidina Lut ndo alimzaa Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, na alikuwa pande za Jordan, sehemu ambapo panaitwa Buhairati Lut au Baharul Mayyit, pale kwenye bahari nyeusi au bahari maiti tunaita, ambapo watu wa Sayyidina Lut pia walipata kuangamizwa sehemu ile. Sawa eh? Jordan hiyo eh? Jordan, Urdun ndo walikokuwa wakiishi huko, na Shuaibu naye ilikuwa pande zake ni hizo hizo. Kadhaba ashabul aikati almursalin idh qala lahum Shuaibun ala tattaqun. Kadhaba ashabul aika, watu wake wanaitwa ashabul aika, yani waabudia masanamu. Al-aika Ni sehemu ya misitu. Hapa Allah asema kadhaba ashabul aikatil mursalin, watu wa Sayyidina Shuaibu wamebisha, wamepinga mitume. Kwa nini wamepinga mitume na wakati dhamiri imekuja mitume wengi, lakini wao walimpinga Shuaibu peke yake? Kwa sababu mitume wote kazi yao ilikuwa ni moja, wakimtangaza Allah na ujumbe wao ulikuwa ni mmoja. Kwa hiyo ukimpinga mtume mmoja, hukumu yake ni sawa umepinga mitume wote. Kwa hiyo wale wanaomkataa Mtume Muhammad, hukumu yao wamepinga mpaka Isa na wengine wengi. Naam. Watu wa Shuaib miongoni mwa tabia zao, Mwenyezi Mungu aliwaneemesha, walikuwa na nguvu na mali, na walikuwa ni watu wa israfu, wakijenga majumba hata hawana haja ya kuishi. Lakini miongoni mwa tabia zao mbaya zaidi, walikuwa wakiwanyang'anya watu ushuru kwa nguvu, kwa sababu walikuwa na nguvu sana. Na yale madhambi walioyafanya ndio leo tunayafanya. Miongoni mwao riba ilitawala sana. Halafu shida yao kubwa ilikuwa ni vipimo. Fa'awfu al-kaila wal mizana wala tabkhasu an-nasa ashiyaahum, tekelezeni vizuri vipimo na wala msiwanyang'anye watu vitu vyao. Mizani zile au debe lile walikuwa wakiligonga, halafu linapima kiasi, halipimi sawa sawa. Iko sura nzima kule, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Waislamu, kuna dhambi tano Bwana Mtume Muhammad kasema waja wakifanya dhambi tano hizi, Mwenyezi Mungu atawapelekea adhabu tano. Dhambi ya mwanzo, wakikithirisha fawahisha. Fawahisha katika lugha ni zinaa na liwat. Mwenyezi Mungu atawapelekea maradhi waliopita kabla hawajakutana nayo. Ni kweli leo tuna gonoria, kasende, ukimwi. Kina Abu Huraira hawajui maradhi hayo, na tukiendelea na uzinifu yatakuja mengine mapya. Pili, wakipunguza vipimo, wasipopima vizuri, Mwenyezi Mungu atawaletea majanga na ukame. Yamnau minhu al-matar, mvua watanyimwa. Leo tunafanya dhambi hiyo ya kutokuchunga vizuri vipimo, mvua inanyesha au hainyeshi? Bali mvua inanyesha. Kwa nini mvua inyeshe na wakati hizi dhambi zinatendwa? Bwana Mtume asema laula albahaim, ingekuwa si hao wadudu na wanyama na ndege, tusingepata hata tone la maji. Ina maana tunarehemewa vile vile kwa sababu ya viumbe vingine. Unaweza ukawa na mke wako ni mfedhuli, ukataka kumnyima hela ya chakula, lakini ana mtoto mdogo ananyonyesha, ukasema acha tu nimpe hela ya chakula mwanangu asikose maziwa, akapata rehma kwa ajili ya mtoto wako. Na Mungu naye anatuchukulia hivyo hivyo. Hawa wadudu ni nusura hawa. Zamani Amiri al-Mu'minin Umar alikuwa na bakora yake, akipita masokoni ilikuwa inaogopewa kuliko upanga. Anatizama zile mizani, akiona mzani wako haupimi vizuri, anakutia bakora, ambia tamna minna al-matar, unataka kutunyimia mvua sisi wewe? Kuanzia leo mfukuzeni, hamna kufanya kazi, unaondoshwa. Walikuwa wakimwogopa afanya biashara. Dhambi hizo tano watu wakikithirisha. Kwa hiyo watu wa Shuaib miongoni mwazo vipimo hawapimi vizuri, lakini sambamba na hivyo walikuwa ni watu ambao wakishika ushuru kwa nguvu, dhulma imetawala. Lakini baya zaidi walikuwa wakifanya tendo la riba. Iko hadithi ya Bwana Mtume asema arriba bid'an wa sab'ina baba, riba ina zaidi ya milango 70. A'laha, ule mlango wa juu kabisa wa riba ni kumdhalilisha ndugu yako Muislamu bila ya haki. Na leo tunadhalilishana sana Waislamu, tunafedheheshana.
Ukichukua mke wa mtu, si ndio umemdhalilisha hivyo mwenzio? Umevunja heshima ya mtu, unamtukana wazi wazi, makosa makubwa. Wa adnaha, mlango wa chini, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kulala na mama yake mzazi wakafanya starehe ya tendo la ndoa. Huo ndo mlango wa chini, ndo dhambi ya chini. Je, ukila riba? Fa inna riba wa in kathura fa inna masirahu ila kulli. Mtume anasema riba hata iwe nyingi kiasi gani, mafikio yake utashuka chini kabisa, utapata madeni yalokuwa mengi baada ya kufanya riba. Akawalingania Sayyidina Shuaib akiwaambia hivi kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wa ila Madyana akhahum Shuaiba, watu wa Madian tuliwapelekea nabii wao Shuaib. Qala ya qaumi ibudullah, muabuduni Allah. Hata Nuhu alisema maneno haya, Hudi alisema maneno haya na wengine. Ma lakum min ilahin ghairu, hamna Mungu mwingine zaidi ya yeye Allah. Wala tanqusul mikyala wal mizan, msipunguze vipimo katika hizi mizani mnazopima. Inni arakum bikhair. Angalia alivyokuwa fasaha. Inni arakum bikhair, hizi biashara zenu mimi naziona nzuri tu, hivi viazi na nguo mnazoziuza na unga nzuri, na kuoneni mpo katika kheri, lakini kama mtafanya bila kudhulumu watu. Inni arakum bikhair, na kuoneni mko vizuri tu, mpo katika kheri. Wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhit, na kuogopeni adhabu siku hiyo imezunguka, haimwachi mtu adhabu hiyo. Wa ya qaumi awfu almikyala walmizana bilqisti wala tabkhasu nnasa ashiyaahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Akizidi kuwasisitiza waache uasi na uharibifu katika ardhi na dhulma na vipimo vibaya. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, kile cha halali kidogo ndo bakio la Mungu, kitakachobaki mkononi mwako japo ni kidogo, wallahi ni bora kwenu nyinyi ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Allah. Wama ana alaikum bihafidh, na mimi sio kwamba nitakuwa nakufuatilieni unapima vipi, nyewe wenyewe muogopeni Allah, msije mkafanya hivi kwa sababu Shuaibu kasema yule pale badilisha. Mimi sitokufuatilieni, ni ujumbe tu unatoa, msiniogope, ni ujumbe tu unatoa. Qalu ya Shuaib, angalia dharau, wakambia ewe Shuaib, asalatuka ta'muruka an natruku ma ya'budu abaana, hizi swala zako unazoswali swali hizi ndo zimekuamrisha tuache wanaoabudia wazee wetu tusiabudie masanamu sisi? Hizi sala zako ndo zimekuamrisha hivi? Umeswali mpaka umefikia stage sasa unatufanyia dawa tuache kuabudia masanamu. Asalatuka taamuruka, hizi sala ndo zimekuamrisha? Au an naf'ala fi amwalina ma nasha, au tusifanye tunayoyataka katika mali zetu. Riba lazima 1 kwa 10 ulipe. Hizo sala zako zimekuamrisha? Innaka la antal halimur rashid, hakika wewe ni mjanja. Halimur rashid ni kinyume chake, maneno ya dharau. Uko smart bro, uko sawa mzee, lakini ni vice versa yake. Wewe ni mjanja kweli Shuaib. Mpaka ikafikia stage wakaahidi kumpiga Shuaib, na baadhi ya aya wakamkatalia Shuaib na wakamwambia kama sio jamaa zako tunaowajua ndugu zake Shuaib, wallahi sisi tuna nguvu, tungekupigeni Shuaib, tungekuonesheni sisi ni kina nani. Bado wakamfanyia maskhara katika aya nyingine, kama we ni mkweli mwambie Mungu atuteremshia mvua ya mawe adondoshe sasa hivi tufe, kama wewe ni mtume kweli huongopi. Dharau nyingi sana. Mwisho Shuaibu akamwambia, wala taqudu bikulli siratin tuaduna tusudduna an sabilillah, basi msikae njiani mkawazuia watu. Walivyoona Shuaibu kazishida dawa, baadhi wakamkubali. Sasa wakao wanakwenda kwa Shuaib kusikiliza dawa, wao wanakaa njiani kabla ya Shuaibu, nyumba zao zipo, wanawazuia watu, msiende kwa yule, hana kitu yule. Nakwambia msiende, na mkienda tunapiga mtu hapa. Akamwambia basi msikae njiani kuzuia watu. Mwisho akamwahidi kumpiga na kumtisha. Hapa akachoka, akasema, wa ya qaumi amalu ala makanatikum inni amilun sawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa man huwa kadhibun wartaqibu inni ma'akum raqib. Ya qaumi i'malu ala makanatikum wa inni amilun. Sasa sikilizeni jamani, fanyeni mnaoyataka. Si mnataka fanya dhambi, msiwe na kikomo, msiwe na kipulizo, fanyeni mnavyotaka na mimi nitafanya yangu, alafu tutaona nani atakayeumbuka mbele ya safari. Haya ni maneno ya Mtume, kachoka na kadhibika. Hapo rasmi Mwenyezi Mungu akaiandaa adhabu, na watu wa Shuaib inaonekana wao walipata adhabu mara mbili. Watu wa Sayyidina Shuaib wakamwambia Shuaib, hizo adhabu bado haziji, mwambie Mungu azilete hizo adhabu, tuna hamnazo hasa. Istizai ya hali ya juu, na akichelewesha utaona kitakachomtoa kanga manyoya. Alete Mungu adhabu sasa hivi. Basi adhabu walioipata ya mwanzo kabisa, Mwenyezi Mungu akazuia kati yao arrih, upepo. Upepo ukazuiliwa Waislamu, kukawa upepo ule unaoleta oksijeni hakuna, hakuna hewa. Idha shamsu talia shiddatul harara, joto likashikamana kisawasawa mpaka maji kwenye madimbwi yote yanachemka moto. Hembu jiweke pale wewe sehemu ile, unaonaje nyumbani kwako chumba kidogo, umeme umekatika, huna jenereta, feni haziwaki. Niambie ndugu yangu Muislamu, hali hiyo ikikukuta unaenda wapi? Unafungua madirisha au unatoka barazani, si ndio hivyo? Sasa watu wa Shuaib ikafikia stage, kwa sababu walikuwa na miili na afya, joto likawa kali ndani ya majumba hakukaliki, wakawa wanatembea miili wazi, wanavua nguo, mashati, matumbo yote yako wazi, na mtu ndani kuna joto, akitoka nje ndo zaidi, watoto wao wanalia pale kwenye mti, angalau kwenye pungo pale uende ukakae upoe. Basi ukienda pale ndo linazidi joto, ukigusa maji ya kujimwagia ya moto kama yamepikwa, hakuna upepo unaunguruma. Mwenyezi Mungu kashakasirika. Jordan hiyo, watu akijaribu hivi, akijipuliza, unakuja unazalisha joto ndani yake, wanababuka. Mnajua hata Dar es Salaam hapa hali yake ni ya joto, kipindi kikizidigi unasikia mtu kazimia, watu hutumia na message, kunyweni maji kwa wingi. Sasa maji unatoa kwenye friji. Sasa wenzi wetu ukiweka friji ndio linazalisha moto zaidi, bora utulie tu hapo ulipo. Shuaibu anawatizama, ya qaumi amalu, ya qaumi amalu ala makanatikum, ya qaumi amalu ala makanatikum. Si nilishasema amalu, fanyeni riba zenu, fanyeni ushuru wenu, fanyeni mizani vibaya, yale mliokuwa mkiyafanya kwenye kazi zenu endeleeni. Wa inni amilun, na mimi nitafanya yangu mnayoyajua kwa Allah. Halafu tutaona nani atakayeumbuka. Mimi nakwambieni maneno mazuri hapa. Kakasirika nabii wa Mungu, kakasirika. Kuna watu wanaudhi. Sasa Sayyidina Nuhu siku hizo alikasirika sana Sayyidina Nuhu, mpaka akamwambia Sayyidina Yunus, ya Rabbi, hawa hawakomi mpaka uwape adhabu. Hata malaika washawahi kusema hivyo zamani, ya Rabbi, hawa binadamu vichwa vigumu hawa, ponda ponda tu wafe, mchezo wa dunia uishe.
Lakini Mungu ana huruma, asema ya laiti mngewaumba nyie, msingesema maneno haya. Mungu ana huruma na sisi Waislamu, ndio maana akajalia malaika wanakufa, al-insu wal jinnu yamutun. Allah asema kullu nafsin dha'iqatul maut tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kila nafsi itakufa. Malaika asema lasna minhum, sisi ni roho, sisi nafsi zitakufa, sisi sio umo. Kisha Mungu akasema tena kulli shay'in halikun, anasema kullu man alaiha fan, kullu man alaiha fan. Sawa eh? Kila kitu kitatoweka ulimwenguni. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Kullu man alaiha fan, kila alokuwepo ulimwenguni hapo atatoweka. Malaika asema nahnu fi samaa, sisi hatupo huko. Kisha Mungu asema kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitatoweka ila Mungu. Hapo malaika asema na sisi ni shay, hapo na sisi lazima tutaondoka. Bismillah. Kwa hiyo baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzuia upepo, jasho likawa linazidi kuongezeka, hakuna nafuu. Basi mbele yao kukatokea mawingu aina tatu, aswad wa ahmar wa asfar. Likatokea wingu la njano na likatokea wingu jeusi na likatokea wingu jekundu. Mwenyezi Mungu anafanyia istizai kama walivyomfanyia istizai Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu atuletee mvua ya mawe, tunaitaka, tuna hamnayo sasa hivi. Na ni kawaida mitume kufanyiwa istizai kama hizi. Sayyidina Saleh zamani aliwaambia wafuasi wake yeye ni mtume wa Allah, akawakuta katika nawadi maskani yao pale, wakamwambia faati biayatina in kunta minas sadiqin, kama we ni mkweli tuletee muujiza. Kitarehe wanasema watu wa Nabii Allah Saleh ndo watu wa mwanzo duniani kudai aya ya Allah ishuke. Akawaambia muujiza gani mnataka? Ambia unaona lile jabali, tutolee ngamia pale, tena mkubwa na mtoto wake, tena ukubwa wake ashinde ngamia wetu hawa. Nabii Saleh ambia naqatullahi lakum aya, huyu ngamia wa Mungu anayekuja ni aya, fadharuha an taakula fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun karim. Basi hiyo ni aya ya Allah, mwacheni yale katika ardhi ya Allah, msije mkamgusa kwa ubaya, itakuchukueni adhabu mbaya. Bwana, maneno mengi Saleh, lete ngamia. Wallahi akatoka ngamia mkubwa kuliko ngamia wao, mpaka wale ngamia wao wakimuona wanamkimbia, yo, huyu sio mwenzetu, kwani ngamia anakuwa kama msikiti hivi? Lakini wakaja kumuua baadaye. Bwana mmoja anaitwa Qudaru ibn Salif, mpaka Mungu alimpa jina baya, idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'akaruha fadamdama alayhim rabbuhum. Idh ba'atha ashqaha, mwovu wao alipotumwa Qudar bin Salif. Yuko mwanamke maskini ana mabinti wake wanne warembo warembo, Madina hiyo. Sasa huyu mwanamke kila jambo la uovu akiwatumia mabinti wake, anasema atakayemuua ngamia wa Saleh Nitampa mabinti wangu walale nao wote kwa siku moja. Mtu mwenyewe mgonjwa Kudar akasema mimi nitaua, na akamuua yule ngamia. Nabii Allah Saleh akaambia, mmemuua ngamia? Tamatta'u fi darikum thalathata ayamin, starehekeni katika majumba yenu haya ya fahari siku tatu. Dhalika wa'dun ghaira makdhub, hiyo ni ahadi ambayo haikomi. Baada ya siku tatu, maana yake walimuua Jumatano. Kwa hiyo mtakaa Alhamis, mtakaa Ijumaa na Jumamosi, lakini Jumapili adhabu inakuja na kiama kitakuwa hivyo hivyo. Wakaanza, kwa nini mpaka siku tatu isiwe leo leo? Si tuna kiu leo leo Jumatano, mwambie Mungu aoneshe vitu vyake. Angalia watu waovu, hawaogopi. Leo leo mwambie alete. Nabii Saleh ambia sio leo leo, na hizo siku tatu zenyewe hamtokuwa hivi hivi. Yaum alkhamis, siku ya Alhamisi mtakuwa musfarran, sfarrat wujuhakum, zitapiga njano nyuso zenu nyote zitakuwa manjano. Yaum aljumaa isharatu hamra, zitakuwa nyekundu kweli kweli. Wa yauma sabti muswaddan, Jumamosi zitapiga weusi. Jumapili mjue adhabu inakuja. Kweli kuamka Alhamisi wote sura manjano. Hey, mbona unatisha namna hii? Ambia wewe mwenyewe umejiona, unasema tu, naambia watu. Ijumaa zimekuwa nyekundu, Jumamosi zimekuwa nyeusi titi titi. Angalia watu waovu wanamfuata Saleh, waliogopa. Ambia Saleh, tulikuwa tunajua maskhara ujue, mwambie Mungu basi tunarudi. Nabii Saleh akaambia, mnakumbuka shuka kumekucha ndugu zanguni, makombora yashafungwa, subirini sasa hivi yalipuliwe. Basi wawe wanyonge. Wakasema, sikilizeni, sisi watu wakufa, watuhumiwa. Sasa huyu Saleh mwenyewe tunamwacha vipi huyu? Naye huyu tumalizane naye mapema. Unajua kuna watu na majabar katika hii dunia, lakini kabla hawajamwahi Saleh, Mungu aliwawahi wao. Sayyidina Shuaib watu wake baada ya kuzuiliwa upepo, yakatokea mawingu matatu, wingu la njano, wingu jekundu na jeusi. Saleh akaambia, haya chagueni. Hapo wanasikia joto, hamna hewa. Chagueni, mnataka la njano, mtaka jekundu. Wakasema tunataka hili jeusi. Wakajua lile jeusi mvua, hili jeusi. Basi lile la njano na jekundu yakaondoka, lile jeusi likatanda pote, wingu jeusi. Na wakatoka wote katika majumba yao, wakaenda kukaa chini ya lile wingu jeusi na tamaa ya mvua kwamba ikishaanza kunyesha itanianza mimi, maana joto, kila mmoja kakaa pale, joto hii ikishaanza kunyesha inaanza kwangu mimi, kila mmoja kakaa pale. Kumbe Mwenyezi Mungu anawalipa kwa kadri za istihzai zao. Tukisikia yukhadi'una Allaha wa rasula, wanamkhadaa Mungu na mtume, au Mungu atawalipa khadaa, si kwamba Mungu naye atafanya khadaa. Innal munafiqun au munafikina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanamdanganya Mungu na Mungu anawadanganya. Mungu hawadanganyi, hii ni muballigh, kwamba atawalipa kwa kadri ya zile hadaa zao. Na hapa Mungu hafanyi istizai kama wao walivyofanya, anawalipa kadri ya yale maskhara walomfanyia Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Basi walipokaa kwenye lile wingu jeusi pale pale, Mungu alivyoona wote wamekusanyika, wa mwanzo wao na wa mwisho wao, ikaanza kutetemeka ndugu zanguni ardhi ikatingishika ardhi sana, zilzalan shadida, tingishika. Wanasema mala, imekuwaje leo? Ambia imekuwaje leo. Sikilizeni sasa, inni amilun qulna amalu ala makanatikum, silikwambieni fanyeni riba, kopeni kwa riba.
Tozeni ushuru, dhulumuni katika vipimo. Qulna amalu, tuliwaambia endeleeni kufanya. Ala makanatikum, yale katika maskani yenu. Wa inni amilun, na mimi nitafanya yangu. Kisha tutamuona mjanja zaidi nani. Nyie mnaambia asalati taamuruni, sala zangu zinaniamrisha ni kulinganieni mazuri, nyie mnaona nacheza. Ikatingishika ardhi, ikatingishika, ikatingishika sana. Kisha baada ya mtingishiko wa fedheha, hakuna cha mvua wala nini, akaja Saina Jibril akapiga saiha, uyowe, ukelele. Na Saina Jibril ni kiumbe mkubwa, kwa hiyo akipiga kelele yake kwa viumbe wengine inakuwa ni adhabu. Alivyopiga fa asbahu fi darihim jathimin, ubongo wao kila mmoja ukatoka masikioni, wakachanika maini yao, wakapasuka matumbo yao, wakapoteza mwelekeo, na huu ukawa ni mwisho wao. Shuaib na wale wachache waliomwamini wakatoka Jordan, wakaja katika jumba linaloitwa Darun Nadwa Makka, magharibi mwake mwa Makka, wakafika pale na alifia pale Sayyidina Shuaib, na kaburi lake liko katika nchi ya Makka. Kwa hiyo Makka kuna makaburi ya manabii wengi, lakini maarufu waliosimuliwa yuko Sayyidina Muhammad Madinati Munawwara, yuko Sayyidina Shuaib Makka pale kwenye bunge la Mquraish, na kutoka Hijazi mpaka Hijri kuna kilomita 300. Ndani ya Madina kuna Bi'ru Saleh, kuna kile kisima cha Nabii Allahi Saleh ambacho watu wake walimdhulumu ngamia, na Saleh alikulia pale katika kijiji kinaitwa Hijri, na hata Mtume alipopita na Waislamu wakajaribu kuchota maji kwenye kile kisima, alikasirika sana Mtume akawakemea, asema mnachota vipi maji kwenye kisima? Zilishuka ghadhabu za Allah. Mwageni hayo maji na hivyo vyungu vunjeni. Na hii ndio ilikuwa tabia ya Allah, kila akipita zile sehemu, tabia ya Mtume, zile sehemu ambazo waliangamizwa zamani watu, Mtume uso wake unabadilika rangi, hana raha. Lakini kikubwa cha kusikitika Waislamu, sijui kuna siri gani. Allah anasema hivi, fasihu fil ard fandhuru aqibatul mukadhibin, tembeni katika hii ardhi, angalieni zile athari za watu waovu. Ukipita huku Ahqaf Yemen huku unakuta athari za watu wa Saba. Ukipita Masri mpaka Madian unapata athari za Nabii Allahi Musa, mpaka pale ambapo aliangamizwa Firaun. Pia lile tenki liko lile ambalo qulna dhrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina, lile jiwe la Musa sasa hivi kimekuwa ni kisima ukiingia Masri, kiasi ambacho ukioga upele wote unaondoka. Ukifika Yerusalemu kote mpaka Israeli zote ziko historia. Lakini leo si tunashangaa kila uchao ndugu zetu wa Saudi Arabia, zile athar za Bwana Mtume Muhammad zafutwa. Leo pale alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad limekuwa jumba kama hili tu, imekuwa maktaba, athari haiko athari tena. Zamani za kale mwanachuoni mmoja alivyoingia Madina tunaoijua sie, alivua kiatu chake akaingia mguu chuma pale, akasema siwezi kutembea hapa Madina, na wakati Mtume alitembea pengine mguu wangu mmoja utagusana na mguu wa Bwana Mtume Muhammad. Leo ukipita Zanzibar, ukipita Tanga, yale mambo ya punda punda, yani unaona kuna athari kama ya Uislamu kuliko miji mitukufu hii. Muhimu sana historia zidumishwe. Yahudi ni mtu mbaya sana, anaona mbali sana, hesabu zake anapiga kama Ibilisi. Namwomba Mungu aijalie nchi ya Maka irudi katika athari yake, na sisi tuchukie mazingatio katika kisa cha Sayyidina Shuaib, tujitahidi kuepuka masala ya riba. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alaykum.